Bwana Yesu asifiwe sana. Tunafungua siku zetu 8 rasmi siku ya leo Jumapili. Tushangilie kwa kuzifungua rasmi siku 8 ambazo, shangilia, inuka, shangilia kwa makofi makubwa, maana tumefungua rasmi siku zetu 8. Hebu piga makofi makubwa, piga kelele, filimbi, shangwe, yowe na vigelegele. Piga kelele, shangwe, filimbi na vigelegele. Oh, haleluya. Basi kwa sababu tumekwisha kuzifungua, tunaanza. Na leo tutafanya utangulizi wa hizi siku 8. Bwana Yesu asifiwe. Pale ulipo, naomba ukae kwa utulivu. Bwana ameshaanza fanya kazi, anataka fanya jambo jingine tena. Sema, nasubiria kupokea jambo jingine tena. Sema, nasubiria kupokea jambo jingine tena. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu liko hapa mbele. Semina yetu ni Pentekoste yetu. Imebebwa na kichwa kikubwa kinachosema nafasi na matokeo ya Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Je, wewe ni kanisa? Tumeanza hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutasoma Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8 peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Matendo ya Mitume 1:8 inasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Anasemaje? Ndio. Ndio. Ndio.
Amina.
Amen. Mitume wao kama kanisa hawawezi kupata nguvu bila yule Roho. Kwenye Yohana anasemaje? Mimi naondoka, naenda kwa Baba kuandalia makao, sitawaacha kama yatima, nitatuma msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Huyu Roho atawawezesha, atawafanikisha, atawaongoza. Alimaliza akisema hivi, na kila jambo lolote mtakalotamani kulifanya, huyu Roho atakaposhuka atawawezesha. Kristo alijua kuacha hao watoto wake, kuacha wanafunzi wake. Alijua nini inahitajika kwa wanafunzi wake. Na pia Yesu alikuwa anatengeneza mazingira ndani ya wanafunzi ili Roho Mtakatifu apate nafasi. Kuongea na mitume, kuongea na wanafunzi wake, kuna kitu anakilenga, kuna jambo analitengeneza ndani ya mioyo ya mitume. Haleluya. Ni nafasi ya Roho Mtakatifu kupata nafasi ndani ya mitume. Anasema msifanye jambo lolote bila huyo msaidizi kushuka. Ina maana hawa wakifanya bila yule Roho Mtakatifu watakosea. Wakianza kutawanyika bila yule Roho Mtakatifu wataenda kinyume. Watafanya yale ambayo hayatakiwi. Ndio maana aliwaambia, naondokeni mkaende paka Galilaya, mkamsubirie yule Roho Mtakatifu, na akisha kushuka ndipo mtaanza fanya jambo lolote. Akisha kushuka mnaruhusiwa kuwa mashahidi wangu. Haleluya.
Yesu alikuwa hatafuti jambo lingine ama jambo lolote kwa mitume. Yesu anatafuta nafasi ya Roho Mtakatifu ndani ya mitume. Anaandaa mioyo ya mitume, anaandaa ndani ya mitume wajiandae vizuri, watengeneze mazingira ili yule Roho akishuka apate nafasi ndani ya mitume. Hivi leo nataka nizungumze na wewe, Roho akipata nafasi ndani yako utawezeshwa kwa yale yote ulikuwa hauwezi, chochote ulikuwa hukiwezi, yule Roho atakapopata nafasi. Nafasi ya Roho Mtakatifu ndani yako, ndani yangu, ni ili yule Roho atakaposhuka akipata nafasi ndani yako, pale ambako huwezi wewe uanze kuweza. Kwa namna nyingine, Yesu alikuwa nao, alijua udhaifu wao, alijua nguvu zao, alijua bidii yao, na Yesu mwenyewe alijua wanafunzi walikana familia zao. Ukisoma kwenye Mathayo anasema hivi, kwenye 16 anasema yeye atakayeacha nafsi yake iangamie kwa ajili yangu ataiokoa, na yeye atakayeokoa nafsi yake atakayeokoa nafsi yake ataiangamiza. Haleluya. Yesu alijua wanafunzi waishakana familia zao, waishajikana, lakini kwa nini bado anawaandaa, anatengeneza nafasi ndani yao ili Roho ashuke? Yesu alijua kana kwamba wamekaa pamoja nao bila kufanya maandalizi ya Roho Mtakatifu, bila kutengeneza nafasi ya Roho Mtakatifu, wanaweza wasifikie malengo yao. Ndio maana Yesu anawaandaa, anawaambia nendeni Galilaya, na hapo Galilaya yule Roho atakaposhuka, oho, atawaongoza. Yesu haya mambo yote anayoyafanya, anatengeneza nafasi ndani ya mioyo yao ili yule Roho atakaposhuka apate nafasi. Jambo la kwanza katika semina yetu ni Roho Mtakatifu kupata nafasi kwenye maisha yetu. Tunaweza tukaingia kwenye semina hii ambayo wagonjwa watapona, ambayo wale waliochoka uchovu wao utaondoka, mateso yao yataisha. Wewe Roho Mtakatifu akikosa nafasi, unaweza ukaingia na ukatoka kama ulivyoingia. Ashukuriwe Mungu, Roho Mtakatifu. Na mimi pia nakuandaa yule Roho apate nafasi ndani yako, maana akishapata nafasi atapita kuponya, atapita kukamilisha, atapita kuinua, atapita kutia nguvu. Unajua hapa watu walioko hapa sioni hata mtu mmoja wa chini, nawaona watu wote ni wakuu. Sikia, kwa nini naona watu wote ni wakuu? Yesu aliona ndani ya mitume kuna ushahidi wa kueneza injili duniani, ulimwenguni pote. Kitu Yesu anachokifanya baada ya kuona jambo hili, anatengeneza nafasi ya Roho Mtakatifu, anatengenezea mitume mazingira ili yule Roho apate nafasi. Yule Roho akishapata nafasi, kile kitu alichokichungulia kuwa mashahidi katika ulimwengu, kueneza injili ulimwenguni pote, Roho akishashuka jambo hilo litatimia. Ninaona juu yako kuna utajiri, naona juu yako kuna wokovu ulio imara. Sasa ili ile wokovu onekane, lazima Roho apate nafasi, jambo hilo, kila ahadi iliyopo kwenye maisha yako iweze timia. Nataka kwenye hii semina tuwe tunaenda jambo moja baada ya mitume walijiandaa, wakakaa wote kwenye nyumba, wanasubiria nini? Roho Mtakatifu. Kwa nini wanamsubiria Roho Mtakatifu? Wameandaliwa ndani yao, Bwana wao amewaandaa tayari.
Ndani ya mioyo ya mitume nafasi imeshapatikana. Nafasi ilipopatikana inawafanya waanze kusubiria, maana wanasubiria kitu ambacho kimeshapata nafasi ili kitakapokuja kiingie bila ubishi, kiingie bila mashindano. Ni kwamba Roho Mtakatifu kuingia ndani yetu hahitaji ingia kwa mashindano. Sisi tunatakiwa tuandae nafasi ndani yetu, na Roho ukimpa nafasi, kuna jinsi watu watakuona tofauti na jinsi walivyokuona miaka ya nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Katika kipindi hiki cha neema, Roho Mtakatifu anasimama na anachukua nafasi ya kuwaongoza wale watu wanaomwamini. Ina maana ukiamini Roho Mtakatifu kwamba ni Mungu, Roho anachukua nafasi ya kuanza kukuongoza, ya kuanza kukukamilisha. Roho hawezi kukuongoza before haujamwamini. Unatakiwa uchukue nafasi ya kuamini kwamba Roho akikaa ndani yangu ninaweza fanya mambo ambayo siyawezi. Maana kazi ya Roho Mtakatifu kwa wanafunzi, Yesu alipokuwa anaambia, aliwapa taarifa akisema hivi, yule atawawezesha. Ni kwamba kama kuna mtu ambaye hawezi, Roho akishuka, Roho anaanza tengeneza mazingira ya kumwezesha. Amen. Na katika semina hii ya Roho Mtakatifu tutajifunza mambo makubwa sana kuhusu Roho Mtakatifu. Mungu ameachilia ufunuo hapa. Tutasikia na vitu ambavyo unajua Roho Mtakatifu anaposhuka, tunapojifunza kuhusu Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anaweza akashuka pia mwenyewe hapa kwa kujifundisha, akajifunua ndani yangu, tukamjua zaidi ya vile tulivyokuwa tumemjua siku zote. Anasema hivi, na yule Roho alikuwa akijitambulisha ndani yao, maana alisema na yule atakuwa maana mitume baada ya Yesu kuondoka walikuwa hawana mwalimu. Na maana mwalimu atakuja, na akishakuja ataanza kuwafundisha nini ya kufanya na lipi ambalo halitakiwi kufanya. Ni kwamba ndani ya semina hii namuona Roho Mtakatifu akisimama hapa, namuona Roho Mtakatifu akiwepo hapa, akijifunua kwetu na kuanza kutufundisha. Maana leo tumekuja kwa ajili ya utangulizi. Sasa ndani ya huu utangulizi kuna kitu pia Roho Mtakatifu alikuwa akinifundisha. Unajua Roho Mtakatifu yuko tofauti. Muda mwingine ukiwa mtumishi wa Mungu, mwambie kwanza Bwana akupe neema ya kusikia Roho Mtakatifu. Ukiwa mtumishi ama Mkristo, hitaji la kwanza, muombe Bwana akupe sikio la kusikia Roho Mtakatifu. Ukifika kwa kiwango cha kusikia, unajua ukifika kwa kiwango cha kusikia Roho Mtakatifu moja kwa moja anachanganyika ndani yako. Ina maana hata katika roho ukiangalia damu yako mmechanganyika Roho Mtakatifu. Sababu gani? Ukishafika kwa kiwango cha kusikia Roho Mtakatifu haufanyi kama utakavyo wewe. Unajua ukifika kwa kiwango cha kusikia Roho Mtakatifu unaweza ukasema nataka fanya hivi, mara ghafla ukajikuta umebadilishwa, hili halitakiwi, utafanya hivi. Wakina Paulo walikuwa wanaenda Frigia kuhubiri, Biblia inasema Roho aliposhuka akawazuia kule walitaka enda, akaongoza tena. Walikuwa na kiwango cha kusikia Roho. Unajua Tukifika kwa kiwango cha kumsikia Roho Mtakatifu, ndio siku ambayo mateso yataisha kwenye maisha yetu. Ndio siku ambayo machozi yatakaushwa. Ndio siku ambayo kuonewa hatutaonewa tena. Na ndio siku ambayo hata magonjwa yatapona kwenye miili yetu. Ndio siku ambayo laana zitatuachia. Ndio unajua kusikia Roho Mtakatifu, kumsikia Roho Mtakatifu ni neema kubwa sana. Ndio maana leo nakwambia kwa Bwana ufike kwa kiwango cha kumsikia Roho Mtakatifu. Unajua ukimsikia Roho Mtakatifu, maandiko anasema jinsi mbingu ilivyo juu na ndivyo fahamu zake zilivyo juu. Ukifika kwa kiwango cha kusikia Roho Mtakatifu, utajikuta unawaza, mawazo yako yanaanza fikiria vitu ambavyo watu wa dunia hawatakuelewa. Hata ukipresent vitu vyako watu wa dunia watakuona kama unachanganyikiwa. Hujachanganyikiwa, ni kwa sababu unasikia Roho Mtakatifu. Na huyu mtu ambaye amefika kwa kiwango cha kumsikia Roho Mtakatifu, kukosea ni vigumu. Kukosea, fitna, unafiki utapatikanaje ndani yako? Unajua kinachoacha kanisa liharibikiwe, kinachoacha kanisa liende tofauti ni kwa sababu kanisa halina ufahamu wa kusikia Roho Mtakatifu. Kanisa, kinachoacha kanisa pia, shetani amevaa kanisa na kupiga kanisa. Kanisa halijafika kwa kiwango cha kumsikia Roho Mtakatifu. Unajua ukifika kwa kiwango cha kusikia Roho Mtakatifu, Roho anaanza kupigana kwa ajili yako. Roho anaanza pigana vita vyako. Haleluya. Haleluya. Ninaomba katika semina hii uwe na sikio la kusikia Roho Mtakatifu. Kusikia. Mpaka Paulo anachunguza, anaangalia akiwa Rumi, anasema imani chanzo chake huja kwa kusikia. Ni kwamba hata kumwamini Mungu huwezi kumwamini sababu ni Mungu usiposikia. Na watu wengi miujiza yao imecheleweshwa, wokovu wao umecheleweshwa kwa sababu hawajafika kwa kiwango cha kusikia Roho Mtakatifu. Maana katika kusikia kuna kubadilika. Katika kusikia kuna kufanya nini? Mabadiliko. Ni kwamba ili kwenye maisha yako pia pawepo na mabadiliko, lazima uwe na kiwango cha kusikia Roho Mtakatifu. Naomba unielewe, hatutaenda na pressure kwenye semina hii. Tumekuja kujifunza Roho. Haleluya, haleluya. Mimi naomba Mungu tutakapokuwa tunamaliza semina hii, uwe na uwezo wa kukutana na mtu hata ni mgonjwa, ukitamka neno juu yake apokee uponyaji. Wewe umelia, umechoka, haujafika kwa kiwango. Wewe unahitaji kubadilisha kitu katika maisha yako, fika kwa kiwango cha kusikia. Roho Mtakatifu anakujaje? Roho Mtakatifu anaanzaje? Utatambuaje kama Roho Mtakatifu anazungumza na wewe? Hii wiki utatambua. Hii wiki utaelewa. Unajua hizi siku 8 zako hazitapita bure. Never. Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu nasema hapana, hazitapita bure. Ulizikwaga ukiwa mzima, tena ukatolewa kwenye kaburi. Satoka maagano haya yalipofanyika kwako, maisha yako yamekuwa ni ya kuishi kwa wasiwasi. Lakini leo nataka ninyang'anye hii nafsi walioishikilia. Nasema leo hii nafsi walioishikilia na wanyang'anya.
Namkomboa, namtoa huko. Moto upite kule waliko mkalisha. Naita hiyo nafsi. Moja, toka huko. Mbili, toka huko. Tatu, toka huko. Nafsi njoo. Nafsi, nafsi yake njoo. Nafsi yake njoo. Mara sita naita. Mara sita naita. Huyu kijana namtenganisha. Roho ya Freemason iliyomkamata inatumia nyota yake na wanyang'anya nyota yake. Nachomoa. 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 Jesus name. Jesus name. Jesus name. Mama, unahitaji ukombozi. Na upo kwenye shida sana. Unatembea ila naona una madonda. Yaani unalia. Ushakosa msaada. Sasa unasema hivi watu wote ndio hivi wanapita kama mimi ninavyopita. Wanapita kama ninavyopita. Pande zote amani hakuna. Hata unachokishika kinaharibika. Heshima imepotea. Yesu, natangaza uzima juu yake. Namwombea leo. Namwombea leo. Hii hali ninaikemea. Naogusa moyo wako uliyebeba majeraha yasiyoishi, magonjwa yasiyokata. Baba, haya magonjwa, hii kansa iliyomuinukia na ikata kwa jina la Yesu. Mama, ulipata kansa? Ulipata kansa ya kwenye zio?
Ndiyo.
Ila wakati naomba nasikia hiyo roho ya kansa. Ina muda gani hii kansa?
Kama miaka miwili.
Kama miaka?
Miwili.
Nani amekongoza hapa?
Be.
Ulimtoa wapi?
Nimemleta baba. Baada ya dada yake yule kuongea naye nikamleta hapa madhabahuni. Na yeye nikawa najitahidi kumvuta, maana hilo ziwa hata hospitali wameenda akaa hana hata hela ya kwenda kutibiwa Sherodi wala wapi. Kwa nikamwambia twende, kuna sehemu ina uponyaji. Ndio leo nimekuja naye na namshangaa Mungu kwamba Mungu amefunua hili jambo la kansa. Baba, hata nimemshangaa Mungu.